Ninaye binti kiziwi, ni vile sijampost, sijawahi mpost.
Noti, whom are you dating at the moment?
I have someone. We've been dating almost 2 years. He's a very low-key person though.
Oh, so you are low key.
Yeah.
Has he met Mustafa?
No.
He hasn't. Mustafa, kwanza how do you feel kwamba Noti sio wako tena?
It's a good feeling because now it's a good feeling.
It's a good feeling. Do you miss Noti?
You see, it will be,
Ngoja, do you miss Noti?
yeah, I miss Noti. I miss Noti a lot.
Are you happy that I move on?
Very happy.
Kwa ako kuwa mkweli.
I'm telling you, yeah, you see, the reason hii kitu itaenda kwa nisikize
Haikuumi. Na wakati kidogo unasikia ama aje kwangu.
there's a lot of things mimi, listen to me.
Kuwa mkweli Mustafa, unayumba?
Mimi usema ukweli.
Jibu tu moja kwa moja.
Nijibu vipi?
Ushaijikuta sometime yani umetamani arudi kwenye himaya yako?
Yeah, not bad. Why not? She's pretty, she's good. Why not?
Wakati mkiwa pamoja ashaikuwa violent kwako? Kuwa mkweli.
Mimi I've said it hata mbele yako nishagongwa sana. Nimepigwa mangumi makucha. Sikuje kuonyesha?
Yeah, nakumbuka ulionyesha pale.
Ziko Noti Flow, unajua tungekuwa mbali sana hata kimaisha. Tungekuwa Kenya, I think mimi naye tungekuwa top kabisa. Tungekuwa tumepata deals mingi ya, but sasa anajua alikuwa mdogo na alikuwa na hasira mingi.
Alikuwa akikasirika anafanya nini?
Hivyo Noti Flow anakasirika, anapindua gari. Huyo unamwona usimuone ana nguvu, ana nguvu huyu.
Ah, niambie eh?
Ana balaa.
Ah, kitu ashai kufanyia ukashtuka ni nini?
No, unachoma.
That story.
Ah, no, haina, tunafunguka. Okay, did you solve the problem?
Imagine that.
Ama hiyo ndio lead to the breakup?
Mostly that's where the problem started.
Ah.
Yeah.
So Mustafa, ulijaribu kutafuta uwiano?
Sana, mimi ni mtu wa amani. Yeah.
So hii ngoma ambayo imetoka inaitwa Katika. Unajua? Hii ni ngoma ambayo kitambo aliifanya Mustafa Colonel na ni ngoma kati ya zile ngoma ambazo zimetamba sana na kufanya tuzidi kupenda mziki wa Kenya. Unajua, what's that thing ambao hatujui tunafaa kujua leo hii kuhusiana na the making of this song that shaped your career, Mustafa?
Yeah, it was like a dream. Ilikuwa kama ndoto.
Ndoko?
Ndoko.
Ni ndoko, eh?
Moto moto.
Eh.
Haya, so tulimeet RK Mwanabuja 2004.
Kabla ogopa hapo. Hapo ngoja enda ogopa.
Sasa tulikuwa tushaingia Ogopa, tukatoa Mona Lisa na Teremka, then tukatoka.
Aha.
So tukapatana na RK Mwanabuja.
Aha.
2004.
Yeah.
Yeah, where were you, Noti Flow? 204?
I was 8 years.
8 years.
Yeah.
Uh-huh.
Wow.
Uh-huh. You can guess the age.
Msichana mdogo. Sawa.
Uh-huh.
Yeah, so tukafanya ngoma na RK at Next Level hapo Ngong. Yeah, tulianza tu, it was simple. RK alisema acha tutengeze zouk. I remember alikuwa anatumia keyboard, alitumia keyboard kutengeneza Katika. Na RK ni mzuri sana kwa kucreate melody.
Ah, yeye aliwacreatia hiyo melody.
Ni mzuri sana. Katika ikianza ting ting ting, yeye ndo alianza na hiyo idea ya kwenye beat.
Yeah. Tun, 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 tun.
Ndio hizo na tukaita mpiga gitaa. Sijui kama alikuwa anaitwa sijui nani yule jamaa.
Sio Benja.
I think it was kitambo.
Sio Kabaseke.
I think alikuwa ni yeye.
Eh, okay, uko sure, aha.
Ya ndo akakunguta ile gitaa.
Ah.
Ya na
Melody ilitokea wapi? Again to party katika.
tupati katika melody ilikam. I don't remember well.
Is it the lady?
Hapana, the lady tulimpea asali.
Eh?
The lady tulimpea asali. Alikuwa mtoto wa nani? Nyaseda, daughter.
Oh, Dr. Nyaseda.
Police.
Eh. Ilikuwaje mkampata na mkamwingiza?
Mkubwa alikuwa neighbor yetu Greenfields.
Eh?
Alikuwa neighbor. She was mine.
Oh, so mlichukuana tu?
Yeah, alikuwa ananiona akasema mimi mazee naweza imba, then akasema okay, you can try here. But the melody, yes, but melody ya Katika, If You Came to Party Katika ilianziwa na RK na keyboard akakam nayo If You Came to Party tukashikanisha.
Oh, ulimbeba mkaenda naye studio siku. Ah. So mbona hamkumpa credit inavyostahili huyu dada?
Huyu dada.
Eh, anaitwaje jina kwa mtu asiyefahamu?
Ye tulimpea imbe, hakuandika. Tulimpea anyone angeimba.
Ah, kwa hivyo hamkuona haja ya kumpatia title jina yake kwamba featuring. Kwa sababu ameimba chorus jamani, ama Noti?
By the way, yeah, by the way, I never thought of that, but we used to big up, hata tumemtaja hapo, alikuwa anaitwa Asali.
Ameimba chorus. Asali.
Yeah.
Asali Nyaseda.
Asali Nyaseda.
Yuko wapi? Ushai
Mazee sijapatana naye for a very long time. Sijui ako 204, 205 huko.
the last time uliongea naye?
Yeah.
Bro, 204, 205 huko huko.
After tumalize, after hiyo ya 207 mwisho hapo.
Ujirani hukuendelea?
Wali move. Yeah, they moved from Greenfield to Kileleshwa somewhere there.
Ah.
Yeah.
Ah, so haujai kumtafuta wala hamjai kuongea.
Labda akisikia hii ndo labda anaweza tuma salamu. Unajua hizi pia hizi saa hii mtandao inasaidia radio and everything.
Aha. I say.
Yeah.
Ni mambo mseto msikilizaji, raundi ya pili si unajua. Mustafa, mama alikuwa mgonjwa na naamini kwamba alikuwa anaendelea kupata matibabu ambayo ilikuwa ni gumzo. How is she doing so far?
Yeah, alikuwa anaendelea kupata matibabu. Yeah, anaendelea kupata matibabu alhamdulillah. Kenye kilikuwa kimebaki ni kufanya PET scan.
Okay.
Yeah, so tutakuwa tunafanya PET scan kila mwaka kwa miaka 5 kila mwaka kumonitor kansa kama inarudi ama irudi.
Aha.
Yeah.
So far?
So far tulifanya PET scan 3 months ago alikuwa hapa.
Ah. Aha.
Tulifanya Cancer Center.
Ah.
So we did a PET scan ikatoka vizuri kabisa. So we till next year around May, June tufanye tena.
Aha. Ah, Mungu atamsaidia.
Yeah. Yeah, mtu muendelee kutuombea Kenya.
Aha.
Yeah, that's all. Yeah.
Okay. Wakenya walijitokeza kwa kweli kwa wingi sana na walikuonyesha upendo ambao hauna mfano.
Yeah.
Unafikiri kwamba hiyo ilikuwa ni baraka, ile tukio ambalo lilionekana kwenye mjengo lilikuwa baraka kwako ama lilikuja na matukio ambayo labda yanakuhuzunisha ama yanakuletea tweza?
Yeah, pia kuna huzuni because the first time nilitumiwa picha mimi mwenyewe sikuwa nimeona. Kwanza nililia, sema wa hii kitu imetoka hivi noma. Sasa
Do you consider it a blessing? Do you think it was a blessing? Ilikuwa ni baraka?
Saka maybe sometime unajua baraka zingine kutoka zinakuja na uchungu.
Kweli.
Yeah, sometime hiyo uchungu sasa ndio inaleta baraka because after that sasa ndio watu wakajitokeza kwa wingi wakaona pale nimekwama na wakanishikilia na walinishikilia pakubwa sana.
Aha.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Aise, nashukuru sana kwa hilo.
Yeah.
Noti Flow.
Yeah.
Wewe na Mustafa mliachana vibaya. Huo ndio ukweli wa mambo. You guys were in a very serious relationship that was talk of the town.
Yeah. Yeah.
Kama vile Marekani wanazungumza kuhusu Jay-Z na Beyonce, yenu ilikuwa ipo kwenye hizo anga.
Yeah.
So wakati ambapo uliona story ya Mustafa, what did you do?
Well, at the time that happened, I wasn't in a good position myself. I was going through a lot. I have struggled before with
With what?
alcohol and stuff and substances. So at the time I was going through a lot and it caught me off guard, and I was on a live TikTok sometime. I didn't think it was that serious. I thought maybe he was doing some content. I thought maybe he was doing it. So some people told me about it, and I wasn't very nice about it. And which I apologized because I regretted my words because I didn't.
What did you do? What were your words? Kwa mtu ambaye afahamu.
It's there on the YouTube. She talked a lot. She talked a lot.
How did you feel?
She talked bad.
Kibaya alichokisema ambacho kilikuumiza Mustafa?
Yeah, there's something alisema. Alisema Mustafa.
So you guys want to expose me now.
It's not about exposing, but unajua tunasafisha, tunasafisha.
This one is good. This one is good. She said the reason to the break up ni ati Mustafa okay, yeye ndio alikuwa Natalie alikuwa ananinunulia chain, ndio alikuwa ananing'arisha sometime.
Tunasafisha.
Ya sijakataa hiyo. Yeah, so hiyo vile yeye alikuwa ananitunza ndio ilifanya hao mademu wengine wanichukue.
Aha.
Ya, yani yeye alivyokuwa ananitunza ndio hao mademu wengine wakawa wananipenda. Hao mademu wengine walinipenda juu Noti Flow alikuwa ananitu.
Aha.
Yeah, ndio hata iko hata hiyo nayo iko kwa YouTube.
Aha.
Yeah, that's what she said.
Okay.
Yeah, alikuwa ananipe.
So wewe ulichukulia ni kiki anafanya.
Yeah, nilidhani maybe ana shoot video or something.
Aha.
Sikujua he would be in that position.
So you know him to do kiki ama why would you say that?
I mean, we're all artists.
You know him better, I'm sure.
I mean, if you're trying to come back and you have a song, and I thought maybe it was a scene from a music video or something.
Aha.
Yeah, so yeah, and I said some stuff that I'm not proud of.
Ah.
But we live and learn and we grow.
Aha.
Yeah.
What inspired your words?
Kwa nini ulisema ulichokisema? Ilikuwa ni hasira, kwamba una hasira iliyo ya mapenzi kwamba alinitoka huyu, ama ilikuwa ni what nini ilikufanya uongee ulivyoongea?
Mapenzi. Yeah, definitely.
Now, obviously, yeah, if you broke up with an ex and you're not talking, nilikuwa sija move, like sija get over
Huja move on. Ah.
what transpired between us.
Okay. Aha.
But with time, you get over it and you're like, I was young, dumb, or whatever, but now I'm wiser and older.
Okay. Ah. Okay.
Yeah, na mimi nimekusamea. Yeah, no problem kwa hiyo story hiyo uliongea.
Aha.
Yeah, na watu walikusamea pia.
Did you call her ama did you call Mustafa
I did.
during that time? You called him?
Not during that time.
Ah.
You.
Okay. We'll come back to when you guys started talking. Msikilizaji, hawa wawili sijui tuwaite waliopendana, wanaopendana ama tuwaiteje, lakini stand by, tutaweza kudiscover hayo yote. Round ya pili mambo ni mseto, mzazi ni mmoja. Willy M Tuva. Let's take a break kidogo. We'll be back kama kawa.
Alhamdulillah.
Remember there was a time you were struggling with substance abuse ambao ilikufanya una regret naamini. What led you to that point of using drugs?
Life can be tough sometimes, and I lost my dad.
Pole.
And yeah, so it's almost 2 years now. So that really hit me. I had never lost anyone close to me, and my dad and I were very close. So yeah, it made me go like downwards, like yeah. But yeah, I guess by God's grace inafika mahali una accept because nikasema badala ya doing all this and wasting myself, maybe I should just work, like nijitume, ni work hard so that I don't have to think about it or whatever. And that's what I did, and yeah, it helped me.
Okay. So keeping yourself busy helped you.
Yeah. And it helped me a lot. I worked so hard. I was like, let me just work. So I worked so hard. I opened a liquor store. I bought a house.
Ah.
Inshallah, ama wanasema.
Inshallah.
Mashallah.
Mashallah.
And yeah, and several, I started a naughty closet where I sell outfits and stuff.
Ah.
So I just kept myself busy.
Ah.
That, yeah, so
Did you stop using the drugs?
yeah, don't say it like that.
Ah, no, it's, unajua, you're helping someone out there. There's someone who is in it right now, and it's only you who can help them out.
Yeah,
When you talk about your stories and experiences, you help someone else who is in the same hole.
yeah. Yeah, you have to stop. It has no good at all. Because the moment you wake up, it even hits you harder. So now you have to keep with the same cycle and you can't get anything done.
Ah, vitu vinafeli.
Once, yeah, so yeah, kabisa karibu hata nirudi kukaa na mom because yeah, vitu zilikuwa zina stop.
Ah.
So I had to wake up from the nightmare or whatever.
Aha. Aha.
And I told myself my dad will want to see me, happy and thriving and doing better because there's some stuff and nilikuwa I was fighting a lot, hata nikashikwa.
Yeah.
When you're lit, you can do a lot of crazy stuff.
Tell me about it. So what did you do that was craziest?
I was just angry a lot, with a lot of things.
That
That's why hata nilikuwa nikiambiwa story yake, I was like, yeah, because I was just angry.
Na bitterness. What did you do that ilikufanya ukakamatwa ukawekwa ndani? Na ulikaa ndani muda gani?
I beat up some girls.
You beat them up?
Yeah.
In a club mtaani ama in a club?
Yeah. Yeah.
What had happened?
It's, some girls can be wachokozi, unajua.
Walikuambiaje?
Ile uchokozi tu, oh, Noti Flow nini, like, they were actually, one of them was kind of like a friend to me.
Walikuchokozaje?
That's what I thought. So when a friend of yours is talking bad about me in front of other people and some other girls, I just, and they thought because I'm Noti Flow, sitaki kuchoma picha.
Bad about you.
They didn't know that time I had like nothing to lose.
You got physical.
Yeah, it was really bad.
You threw punches ama ulivuta nywele?
Nishaona vita yake huyu.
Eh? Mustafa kusema kuhusu vita yake, hebu songelea microphone.
Noti Flow.
Ashai wakati mkiwa pamoja ashai kuwa violent kwako?
Nasema vita ya Noti, yeah.
Kwa mkweli.
Mimi I've said it hata mbele yako nishagongwa sana.
Nilipigwa mangumi makucha. Sikije kuonyesha.
Yeah, nakumbuka ulionyesha pale.
Ziko Noti Flow, unajua tungekuwa mbali sana hata kimaisha. Tungekuwa Kenya, I think mimi naye tungekuwa top kabisa. Tungekuwa tumepata deals mingi ya, but sasa anajua alikuwa mdogo na alikuwa na hasira mingi.
Alikuwa akikasirika anafanya nini?
Hivyo Noti Flow anakasirika, anapindua gari. Huyo unamwona usimuona ana nguvu huyu.
Ah, niambie anafanya eh?
Ana balaa.
Ah, kitu ashai kufanyia ukashtuka ni nini?
No, unachoma.
That story.
Ah, no, haina, tunafunguka.
I was with a friend.
Also ask him why I would go crazy.
Yeah, I want to get there.
Yes, exactly.
So
Ask him who I beat up. It was a lady, and it was because of him.
okay. Eh.
It was because of him.
Ulimpiga?
Imagine a lady, yeah.
Ulishaimpiga?
Alipiga dem akachukua wigi akatupoka kwa mtaro.
Ngoja, demu ulikuwa naye. What had happened, Mustafa?
My friend, she was a friend, she was.
Eh?
She wasn't a friend.
What had happened, Mustafa? Alikupata ukicheat ama?
Watu ndio wanajua vizuri, waeleze sasa.
Hebu tuambie what happened?
Yeah, I can. Imagine we're dating. This friend of yours whom I've never met, I've never heard of, comes to visit apparently.
Oh. Oh.
I was going for lunch with him, and then she comes to join us or something.
Oh. Oh.
And then they say that I should leave my car.
Uh-huh.
We go with her car. I didn't have a problem. But then she comes and he goes to sit next to her, and she's telling me, you go back sit and sit there.
Ah?
Like I have to sit in the back and he has to sit with her. And I don't know her. She was very flirty with him. And I'm with the babe at some point.
Mbele yako.
Yeah, so by the time we got there, I couldn't even eat anymore. She was just too much.
What did you do?
So I fought her.
Uliamka ukamcharaza makofi ama? Did she resist?
Yeah, I fought her. I fought her.
Mustafa ulifanyaje? Ulimtetea nani? Eh? Ulimtetea nani?
Mimi nakwambia ilikuwa noma. Kwa sababu unajua Noti Flow alisema kwanza aendi na hiyo gari.
Eh.
So akashuka. Sasa mimi nikashindwa kushuka. Tukaenda place inaitwa Kamakis.
Huyo mwanamke ni nani? Who's the lady?
Imagine.
To you alikuwa nani?
Our friend ni rafiki.
Kwa mkweli Mustafa.
It can be a friend.
Rafiki anakuita baby.
Imagine if she's a friend, she will acknowledge me. Either I drive because I'm a driver, he sits with me, or he drives, I sit with him, and she sits in the back. Or we go with my car, whichever. So they told me to sit in the back, and I said I'm not going. And she insisted, and she just drove off with him. So I followed them.
They follow up 30 minutes before.
I followed them in my car.
Si nafikiri story imeisha, tumeshafika pale, tunataka kuanza kukula nyama, nafungua mlango. Kucheki hivi nasikia ngumi.
Why would you?
Ki. Da!
Eh? Anakupiga wewe ama
Si mimi. Sasa si yule mimi ndo nilikuwa ni the other side. Sasa mimi nafungua mlango, yeye amewahi huyo sasa huyo msichana, huyo dem.
anamtandika?
Sasa mimi
So ulishuka kwa gari ukawafata.
But if it was you, if I said I don't want to go for that lunch anymore if I have to sit in the back and she's sitting there flirting with him.
So you followed them.
And then she just drove off with him.
So you followed them.
40 minutes drive. They came later.
Lakini wewe pia
What would you do?
Mary
What would you do?
mlikuwa mnaenda
kula nyama Kamakis.
Exactly. So far,
Manyama, kuna minyama
na
Utawala was
kule.
uliwafuata?
yeah, I did.
Ndio nikajua Noti Flow ni noma. Alikuja na gari nyingine, sio alitoa wapi?
Yeah.
Okay, how did you know that they went to Kamakis?
I followed them.
Au
When they left me, I followed them.
Na ukaenda uka Okay, Mustafa, I would like to know, huyu ni mpenzi wako, uko naye, why would you leave your babe
But what would you do though? Like imagine you've dated someone for 2 years. Yeah, exactly. Because of a friend I've never met.
with a stranger friend? Kuwa mkweli, huyo msichana ni nani?
Ya hapo nako nilifanya makosa. But she was a friend.
Exactly.
Yeah.
Mbona nakuita baby?
Ni mambo ya kizungu hawa wanaita baby mpaka paka mpaka nani.
No, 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 no.
Hao si baby wanaitana tu hani paka nani punda be, kila kitu ni baby.
Sasa mbona ulimwacha yeye akashuka, ukaenda na mtu ambaye ni friend?
Hapo ndo nilifanya makosa naweza sema.
Exactly. And then you call me crazy.
So okay, huyo dem alikuwa anakutaka?
Yet I've given you everything.
Eh?
Huyo dem alikuwa anakutaka?
Sijui.
Obviously, she was very flirty and
Hata
Ni nani bebe?
all of
hajawahi sema, nitakwambia.
Dem gani? Eh?
Nitakushow.
Ni celebrity ama ni eh?
Unamjua bana. Unamjua bwana,
this
So
tutaki
celebrity, I've never heard of her.
wakati ulipompiga what happened? Ali pia naye ali fight back
Obviously, she tried to, but obviously I was stronger. I took her wig off, threw it, and then drove off.
Noti Flow strong. Wig. Noti Flow kuja na mapanga, viwembe.
And I told them, you guys can have fun now.
Hey.
Yeah, 'cause that's crazy.
and you left.
Yeah.
Did you, wewe uliendelea na hiyo chakula?
Mimi utakula chakula. Chakula iliishia hapo.
Iliishia hapo?
Kwa sababu sasa ni kilio. Matope, ilibidi nitafute sehemu.
What about watu wananchi?
Hao ndo walisaidia hiyo vita, wale wauza nyama wa pale.
It was crazy.
I said, okay, wakati mliporudi, how did you sort it out?
So Noti amekasirika ameenda. Hao wageni nilikuwa nao, they were two, mtu na sister yake.
Yeah.
Imagine. They were two.
No, stop lying. She was alone.
They were two. No, Noti. They were two.
Unless maybe venye mlifika huko, she was alone. There were two of you and her, just you two.
Sawa.
Imagine that.
Okay, did you solve the problem? Ama hiyo ndio lead to the breakup?
Mostly that's where the problem started.
Ah.
Yeah.
So, Mustafa, ulijaribu kutafuta uwiano?
Sana. Mimi ni mtu wa amani. Yeah.
Aha.
Yeah.
Nini hasa ambayo ilikufanya wewe uachane na Noti?
Ni sasa unajua kama alikuwa tayari kama mimi sikuwa najua kitu kama hiyo, tayari alikuwa shaika kwa roho. So na unajua ni mtu wa hasira. Yeah. Sasa ndio kafika akachukua mpaka account hizi ma account zangu hizi.
So hasira ilichangia Instagram nini?
Nikampea zo akachukua. Akaniwekea.
Alikurudishia? Ulimrudishia?
Akaniwekea mpaka leo miaka 5. Hebu nipe sasa tafadhali, naomba msamaha.
Ngoja, Noti, hebu ngoja.
Nataka kuomba msamaha nirudishie vitu vyangu bwana.
Ngoja, mpaka leo account.
Ah, warudishie vitu vyangu. Eh?
Ngoja, Noti.
Ai.
What?
Noti.
I don't even know where it is.
Ah, no, Natalie.
Wait a minute. Ngoja, why did you take the
I created that account. When I met him, he didn't have followers. So if we've grown together, I used to post for him. I was sub-managing that account. So it was almost like my account. It's just that it had his whatever.
Yeah.
I was the one posting because it's mine.
Mbona hukumpatia? Mbona
It was mine. I created it. Now sasa ukishafika wasichana wamekufollow follow. Sasa you start feeling like, yeah, I take it back.
wewe ndio wewe.
So you create yours.
Are you going to give it back to him now that you guys are even working together?
I don't have it.
Swali ni hii ingine itakuwaje?
Kwa hivyo huitaki tena.
Naitaka ndo naiombea sasa.
Muombe huyo hapo.
Hii mpya naiomba ibaki kwa salama. Ile ingine ni hii ibaki tu salama.
Umesema unaomba ibaki kuwa?
Hii mpya sasa, hii umenipata na mpya sasa, mpya.
Let's take a short break, ladies and gentlemen. You hear the story kutoka kwa wahusika wenyewe.
Nakuomba. This one. Usicho. This one.
I don't have it.
Hey!
Kwa kitu kimoja ambacho ningependa kufahamu kutoka kwa Noti Flow, Natalie pamoja na Colonel Mustafa. Kwanza nitaanza na Noti Flow. Mustafa ulimpenda sana. Kwa nini? Kitu gani kilikuwa kinakufanya umpende Mustafa?
Huwezi sema mtu mapenzi ina happen because tulikuwa friends tu.
Ni hisia. Oh, friends kwanza.
Yeah, tukiwa Nairobi Diaries, tulikuwa tu very good friends.
Aha.
And he's a funny guy.
Ah.
He's kind-hearted. Ako tu like fun to hang around. So we used to hang around a lot.
Ah. Okay.
And people started saying we're dating, blah, blah, blah.
And then it became a reality.
Wao ndo walifanya.
Mustafa, ulimpendea nini huyu mresh?
Natalie, we got something in common. Me and her, we got something in common. You can see tattoos. A lot of things then tunafanya vitu pamoja. Issue ilikuwa tu ni kwenye pande ya wivu wa mapenzi na hasira. Yeah, but unajua pia kwa hii game sometime you need mtu pia ambaye mnaweza, mkipata mtu ambaye mnaelewana mnakuwa matajiri kabisa, kwa sababu vipaji vyenu ni vya kuleta utajiri, unaona. And me and her na believe tukishikana vizuri na mtupe baraka zenu, mkitushikilia vizuri, me and Noti tunaweza kuwa a very
Couple nzuri sana. Wakati ambapo mlikuwa in your best, kitu gani ambacho Mustafa unaweza sema alikupatia, yani ama alikufanyia ambayo ilimfanya tu, inakufanya tu hata ulikuwa una miss? What was it?
It's many years ago, so
You can't remember. You can't recall.
yeah, I can't.
Mustafa?
For me it's different. Noti amenifanya ni realize kuwa alikuwa anajua umuhimu yangu since way back. Na alikuwa na hiyo dream akijua nikiwa na mwanaume kama Mustafa, cause yeye ni mtu wa showbiz na mimi ni mtu wa showbiz, na tunaweza fanya hizi vitu watu wapende, basi tutatengeneza a very good team, na pia hata kama tukikuwa na family tuweze kuilisha, tuweze kutajirika kupitia hiyo art yetu.
Okay. Okay. Okay.
Tumekuwa na art kwa muda mrefu, we need to survive kupitia hiyo art.
Ah. Okay. Noti, what happened? Was it betrayal? What breakup ilikuwa inasababisha nini? Did you guys run out of love? Mapenzi yaliisha? Ilikuwa ni betrayal? Kiukweli?
No, for me, when I left the relationship, I was very much in love still.
Oh.
But Mimi, when I'm in love, obviously, like any other woman, you wouldn't want your man, having another woman or because I was very jealous. So there's this, yeah, it's because of such issues. Although it only happened twice, but it hurts a lot, when you love someone so much and then
So alikuwa ulimpata, ulimfumania na mtu mwingine. You are sure about it?
Hapana, I called him and we're in a relationship. Everybody knows. I was literally just following him alone on social media. So everybody pretty much knew.
Yeah.
We were so open with our relationship.
Oh. Okay.
Then I called him one day because we were not living together. I called him one day and some lady picked.
Who was the lady, Mustafa?
Yeah, and then I'm like, okay, so where's Mustafa? She's like, who's this? I said, well, I'm his girlfriend. And she said, no, I'm the girlfriend. That was the end for me.
Okay. So wewe ndio ulitoka kwenye uhusiano.
That was the end, yeah. Although I was still very much in love. Now, it took me so long to get over it.
Okay.
But I had to, because you have to know your worth.
Mustafa. Who was the lady?
Yeah. Tell us.
Tuambie nani alikuwa mhusika? Were you cheating?
Ni kwamba nitakwambia,
Nilikuwa mkweli tu. Yaani leo unajua leo unamaliza kesi.
I was not cheating, by the way. She was someone who liked my work, anapenda Colonel, kama Colonel Mustafa, na ni someone ambaye mimi nilikuwa namchukulia kama rafiki, though not yeye hakuelewana na kweli walikosana kwa simu sana. Yeah. But niliona juzi alilike kenye mimi na Noti tumepost ya ni mdada fulani
Ni nani huyu? Mtaje tu. Taje, haina ubaya.
anaitwa Hawaii.
Oh, Hawaii.
Hawaii ana jina lake.
Ah.
Ya, lakini sasa ni rafiki.
Ulikuwa unampenda?
Eh?
Alikuwa anafanya nini kwenye nyumba yako?
Hapana, siku unajua maybe wengi, you see, kuna wengine walikuwa wananipenda juu niko na Noti.
Why did she pick your phone?
Oh, kwa sababu kuna pesa ama not flow.
Niko not huyu. Si pesa, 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 pesa. Pesa ngoja kwanza. Pesa ngoja kwanza. Juu niko na una huyu mrembo.
So Noti, umesema kwamba you're still in love. Did it hurt you when you were seeing him with other women?
No, I didn't say I'm still in love.
Was it hurting you? No, you were still, yeah.
I was.
She was here.
Yeah, I was. And it took me like a year. But once you've, mimi nikishajiambia, kama ameona that lady is better than me after everything we've been through and whatever, let him go be with her because I can't share.
Did you end up with the lady, Mustafa?
No, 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 no. See, I'm here.
Like he said,
Sasa nataka kujua.
She's here, I'm here.
Okay, I want to know from Mustafa, Colonel Mustafa.
Sasa after 5 years.
I've seen watu wamekuona kwenye mitandao, mara ana date huyu, ana date huyu.
5 years.
Who is the woman in your life at the moment, Mustafa?
Me, okay.
Be sincere. Kwa sababu umetajwa wengi, umetajwa na wengi.
Aha.
Kuna dada ambao unamdate sijui ya ski.
After huyu sasa. Ndio Mungu akanipangia huko. Ya
Ukaendaje, ukawaje?
sasa miaka 5 ni mingi. Unaona bwana. Mimi nikiwa kwenye shughuli zangu.
Sasa hivi tunavyoongea, uko na nani?
Si huyo kibinti, huyo kiziwi. Huyo binti kiziwi.
Uko na binti kiziwi?
Yes.
Upo naye kabisa, mnapendana mpaka kesho?
Ai. Ninaye binti kiziwi, ni vile sijampost. Sijawahi mpost.
Noti, whom are you dating at the moment?
I have someone. We've been dating almost 2 years. He's a very low-key person though.
Oh, so you are low key.
Yeah.
And is he okay, you guys seeing you guys together?
At first he wasn't.
Ama what brought you guys together?
At first he wasn't, but
So what brought you guys together? That's what I would like to know in a few. Stand by. What brought you together and who initiated the call?
I did.
Why?
For once, my guy and I were on a break. Or like the one I'm dating.
Your guy, which guy? Oh, you were on a break ya mapenzi kwamba pia mlikosana?
We were. Yeah, no man is perfect. That's what they say.
Ulimvuruga pia?
No, no, not like that. No, no. If no, but like no relationship is perfect. I can't say for a whole year and a half we haven't had.
Very true. Oh, so you were on a break and you decided to remember?
So when we were out on a break, living with someone for almost a year, and now, it's a little heartbreaking. So like I said, when you're down, work, work, work.
Yeah.
So I said, why don't I just do something?
Why did you think of Mustafa and why did you initiate the call?
Well, for once, I've always loved that song Katika since way back. And we had actually recorded it some time back before we broke up. And yeah, I still was thinking about it somehow. So I said, why not?
Why not?
Yeah.
Umesema chali yako hajapendezwa na kwamba lakini mlikuwa break wakati ulipo come up na hiyo idea ya kufanya kazi pamoja.
We were, and then I went, I recorded, and then we got back together. So I was like, should I just do everything on the low? It was a surprise. But then I was feeling guilty. So I said, acha tu nimwambie. So I told him. He wasn't happy about it at first.
So he's still not happy?
No, no, no. The next day he came around and said he trusts me, so why not? I can do my thing.
Has he met Mustafa?
No.
He hasn't. Mustafa, kwanza how do you feel kwamba Noti sio wako tena?
It's a good feeling because
It's a good feeling?
It's a good feeling.
Do you miss Noti?
You see, Will be
Ngoja, do you miss Noti?
Yeah, I miss Noti. I miss Noti.
Are you happy that I may move on?
Very happy.
Kwa mkweli.
I'm telling you, yeah, you see, the reason hii kitu itaenda Nisikize, unajua ni miaka 5.
Haikuumi? Okay.
Yeah, 5 years. Mimi kenye niko happy ni vile ameendelea na maisha and everything.
Hauna feeling? Kuwa mkweli. Ukimwona mtoto mzuri ameumbika, alikuwa mpenzi wako.
Obvious feeling. Unajua mrembo ni mrembo tu.
Kwa hivyo kuna wakati kidogo unasikia ama aje kwangu.
There's a lot of things mimi listen to me.
Kuwa mkweli Mustafa, unayumba.
Mimi husema ukweli.
Jibu tu moja kwa moja.
Nijibu vipi?
Ushaijikuta sometime yani umetamani arudi kwenye himaya yako?
Yeah, not bad. Why not? She's pretty, she's good. Why not?
Kwa hivyo ikitokea fursa, jamaa kifeli,
Sasa ndo nashangaa kwanza jamaa mbona amechelewa sana?
Eh?
Amechelewa sasa inabidi harakishe. Huyu ni ushauri sasa nampea, harakisha mahari ipelekwe.
Eh.
Ya, kwa sababu kwanza huyu mahari yake ni milioni 20.
Are you intending to marry the guy? Do you see him as your husband?
Well, that's a hard question.
Kwa hivyo tuseme mfano kwa mfano.
I mean, he hasn't proposed to me yet,
Akileta mahari.
He hasn't.
Akileta mahari.
so
Akileta mahari?
Mustafa, mimi mwenye ataleta mahari.
Ngoja nikuulize. Mfano saa hizi Mustafa tangaza kama unataka kutangaza.
Okay. Nipate dola 20,000. Natangaza basi.
Akisema kwamba anataka
Nataka kuoa. Shida tu ni mahari. Kama kakaangu utarusha utanifanyia mipango, mimi si dola 20,000.
Mahari yake kwa inakaje? Ni kweli?
Oh, that's what he's suggested.
Kama ni ngapi ilikuwa? Ama 6,000. How much did you say? How much?
Listen to this vibe, ladies and gentlemen. Katika is a song.
So funny.